Waraka wa kwanza Yohana 5:14 na 15. Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Sasa nataka tusome pamoja na uelewe. Nataka nikusaidie tu kitu kidogo hapa, alafu tuende kwenye neno la leo. Kuna mtu mmoja aliuliza swali hili. Biblia inasema tukiomba kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu, yeye atusikia na akisikia atafanya. Sasa mapenzi ya Mungu ni yapi ili niombe sawasawa na mapenzi ya Mungu? Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kuna vitu viwili hapa. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo kuna kuomba kitu ambacho ni mapenzi yako, alafu kuna kuomba kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na kumbe nikiomba kitu sawasawa na mapenzi yangu mimi hanisikii. Na neno kusikia hapa haimaanishi hivi unavyonisikia wewe, inamaanisha kutenda. Neno kusikia maana yake kutenda. Kwa hiyo ukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake akusikia. Ukiomba kitu ambacho sio sawasawa na mapenzi yake hakusikii. Tafsiri nyepesi ni kwamba ukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atafanya, atatenda. Lakini ukiomba kitu kisicho sawasawa na mapenzi yake hatafanya na hatatenda. Sasa nitajuaje haya ndio mapenzi ya Mungu ili niombe? Ili niombe sawasawa na mapenzi yake nitajuaje? Amen. Kwa sababu hakuna mtu anayeomba asitarajie kupokea. Kama unaomba alafu hauna taraja la kupokea, maana yake wewe huombi sasa. Kwa sababu mtoto akija kusema mama naomba kitu fulani, kwenye ufahamu wake tayari kuna kitu anatarajia kupokea kutoka kwako, si ndio? Kwa hiyo kila unaposema Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, ninaomba moja, naomba mbili, naomba tatu, ndani ya moyo wako hata kama hujasema, lazima kuna taraja ulilonalo kwamba Baba atanipatia hiki. Sasa Biblia inasema tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Manake tukiomba kitu ambacho sio sawa sawa na mapenzi yake, tusitegemee kabisa kwamba atafanya. Na wewe jambo hili, kuna vitu vingi ambavyo tumeomba mbele za Mungu hajafanya. Alafu kuna vitu vingi ambavyo Mungu amefanya ambavyo hatujaomba. Si ndio? Hakuna mtu ambaye aliomba jana, Baba mimi nalala, nikiamka asubuhi naomba unipe pumzi ya uhai. No, ulimwambia Baba nalala, naomba unilinde. Si ndio? Unilinde na adui zangu, unilinde na mabaya, ukamaliza. Kwa hiyo Mungu mwenyewe amekupa afya njema hii ulionayo, pumzi ya uhai ulionayo, lakini haukuiomba ulivyolala. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anatupa bila hata sisi kuomba. Kwa nini? Hivyo ni mapenzi yake kwako. Na vile ambavyo unaviomba wewe ambavyo hajafanya sio mapenzi yake kwako. Mimi sasa nataka nipate matokeo kwenye maombi yangu. Kama nataka nipate matokeo kwenye maombi yangu, ni lazima niombe sawa sana mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi sasa? Nitakwambia jambo. Hakuna mtu ambaye yuko hapa duniani ili ajaze dunia. Yaani yupo tu hapa ajaze dunia aondoke. Hapana. Wewe kutokujua kwako nini cha kufanya kwenye hii dunia haimaanishi kwamba hauna kazi ambayo Mungu amekuamini kuifanya hapa duniani. Kutokujua kwako kwamba Mungu anataka ufanye nini hakubadilishi ukweli kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka wewe ukifanye hapa duniani. Kwa kumbe wewe ukiomba unalotaraja Mungu afanye, Mungu naye kuna kazi aliyokupa wewe, anatarajia uifanye hiyo kazi. Sasa kwenye hiyo kazi kuna vitu vinaitwa vitendea kazi hapa duniani. Kila mmoja akiomba hivyo vitendea kazi, kwa kuwa vinakamilisha mpango wa Mungu kwake au mapenzi ya Mungu kwa huyo, Mungu anavifanya. Lakini vile ambavyo si mpango wa Mungu kwako kama vitendea kazi, kwa kuwa havikupi kufanikisha hayo mapenzi ya Mungu, Mungu hafanyi. Ingawa kuna vitu vya kawaida ambavyo mwanadamu Mungu ameshaweka atapata, awe ni mtakatifu awe sio mtakatifu, awe ni mtoto wa Mungu awe sio mtoto wa Mungu, awe ameokoka au awe hajaokoka. Na ndio maana mvua ikinyesha hainyeshei wa Mungu tu na kuacha kuonyeshea sio wa Mungu. Hapana. Pumzi ya uhai Sio kwamba tunayo wa Mungu tu alafu mataifa hawana. No, hivyo ni vitu ambavyo ni common, kila mtu anakuwa navyo. So mapenzi ya Mungu ni yapi? Jambo lolote ambalo linakamilisha mradi ambao Mungu amekupa ufanye hapa duniani, hayo ndio mapenzi ya Mungu kwako. Kitu chochote ambacho kinakamilisha hicho kitu ambacho Mungu anataka ukifanye hapa duniani ndicho kinachoitwa mapenzi ya Mungu. Ukiomba sawa sawa na hayo unapata. Kwa mfano mimi nikisema Roda na kutuma Uganda ukafanye jambo 1 2 3, maana yake kuanzia nauli, utalala wapi, utakula nini na vifaa utakavyotumia kufanya hiyo kazi, mimi niliyekutuma natakiwa nikupe. Sasa na wewe hapa duniani kuna kazi Mungu amekupa uifanye. Unaweza ukakaa kwa kujidharau wewe ukajiona sio mtu wa muhimu, sio mtu wa maana, pengine hufai, lakini hivyo hivyo ulivyo kuna kazi Mungu anatazamia wewe uifanye hapa duniani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wewe ni mbadala wa Mungu hapa duniani. Kwa maana yake Mungu alitakiwa aje yeye aifanye hiyo kazi, lakini akasema no, namwamini fulani ana uwezo wa kuifanya hii kazi. Akakuumba kwa sura na kwa mfano wake na akakuleta duniani ili ufanye hicho ambacho yeye angekifanya akiwa hapa. Sasa kwa sababu hicho ni cha kiroho na kinampa faida Mungu, hakizuii upate vya kawaida. Kwa mfano watoto, chakula, mavazi, hivyo utapata kwa sababu ni vya kawaida. Ila vile vikubwa ambavyo wengi wanavimiliki, wewe hautavipata kama havilandani na nini? Na nini? Sisikia hata. Na nini? Na mapenzi ya Mungu. So, ukiulizwa mapenzi ya Mungu ni nini, utasemaje? Chochote kile ambacho kinakamilisha mpango wa Mungu kwangu ni mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, ni mapenzi ya Mungu mimi niwe na hii microphone. Ni mapenzi ya Mungu kabisa. Yaani hii siko nayo kwa bahati mbaya. Haya ni mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hii ni hubiri injili watu watusikie, lazima nitumie hii. Kwa kwangu hii ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nikisema Baba naomba microphone, ni mapenzi yake mimi niwe nayo, nitapata. Kwa sababu gani? Ili injili wafikie wengi, lazima nitumie microphone. Na hii ni kazi ya nani? Kazi yake yeye. Si ndio? Si ndio? Speaker ikipata shida nikisema Baba naomba speaker, iko ndani ya mapenzi yake kwa sababu ni kazi yake. Hii sio kwa ajili ya kupigia magodoro. Hii ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Si ndio? Kwa hiyo nikimwambia Baba naomba speaker, ananipa kwa sababu ni iko kwenye mapenzi ya kwake. Kwa hiyo na wewe ili uombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu, cha kwanza kabla hujaomba mapenzi ya Mungu lazima uyajue mapenzi ya Mungu kwako ni yapi, au Mungu anataka wewe ufanye kipi. Ukishajua kile Mungu anataka ukifanye au kusudi la wewe kuumbwa, utaomba vifaa, vitendea kazi kwa ajili ya hicho ambacho unatakiwa ukifanye hapa. Na hivyo vitendea kazi ndiyo mapenzi ya Mungu kwako. Na huu ndio ujasiri tulio nao. Imagine, yani mtu anasema hivi, huu ndio uhakika tulio nao kwa kuwa yeye ametupa hii kazi, na yeye ndio amesema tuifanye hii kazi. Tukimwomba vitendea kazi hawezi kutunyima. Huu ndio ujasiri tulio nao. Huu ndio ujasiri tulio nao. Tofautisha ujasiri na imani. Hii ndio imani tulionayo. No, ujasiri maana yake nina uhakika yeye ndiye amenipa hii kazi niifanye hapa duniani. Maana yake ningemwambia Baba, kwenye kazi yako kuna kitu kinapungua, ananipa kwa sababu ni nini? Ni mapenzi yake. Na huu ndio ujasiri tulio nao. Ujasiri gani? Ya kuwa tukiomba chochote, atusikia. Kwa hiyo kumbe mume wangu au mke wangu amefungwa kwenye mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kila mwanamke awe na mume. Kwani mapenzi ya shetani? Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kila mwanamke awe na mume, na ni mapenzi ya Mungu kila mwanamume awe na mke, na ni mapenzi ya Mungu kila ndoa iwe na watoto. Ni mapenzi ya Mungu kabisa, wala sio mpango mwanadamu. Na ndio maana mwanadamu hapangi, si ndio? Mungu ndo anapanga. Hiyo ni asili Mungu ashaweka. Kwa hiyo kama ni mapenzi ya Mungu mimi niwe na mke, manake mke ambaye hataendana na kile Mungu amenipa kufanya, mume ambaye hataendana na kile Mungu amenipa kufanya, huyo anageuka kuwa mapenzi ya nani? Ya shetani na sio ya Mungu. Kwa Hiyo ndoa inaweza ikawa inakuumiza kwa sababu haikuwa mapenzi. Ndoa sio shida, mmoja wapo katika hiyo ndoa ndio shida. Maana yake ni kwamba unaweza ukaona ndoa ina shida ukasema mbona hii ndoa inatesa? Hakuna ndoa yenye shida duniani hata moja, haipo. Ndoa, hakuna ndoa yenye shida hata hii moja duniani, ila kuna mtu mmoja au wote katika ndoa ambao wenye shida. Sasa tumeamua kusema hivi, ndoa zinasumbua, ndoa zinatesa. Ukweli kwamba hakuna ndoa inayotesa, kwa sababu ndoa inatengenezwa na watu wawili ndio inakuwa ndoa. Kwa hiyo watu wasipoitendea kanuni ndoa, ndoa inakuwa na inayumba, lakini kinachoyumba sio ndoa, ni watu au ni mtu katika ndoa. Sasa nasema hivi, kama ni mapenzi ya Mungu tupate mume sahihi, mke sahihi na watoto. Ikitokea ndoa inakosa mume bora, haigeuki, inageuka kuwa mapenzi ya shetani. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni ndoa iwe na amani, iwe na furaha, kwa sababu lengo ni kutimiza kusudi la Mungu la wanandoa. Mimi nina jambo langu Mungu amenipa, wewe una jambo lako Mungu amekupa. Tunaunganishwa pamoja, alafu tunayafanya hayo mapenzi ya Mungu pamoja. Kwa katika mimi na wewe kuna mapenzi ya Mungu yanasimama. Wewe unayo mapenzi ya Mungu na mimi ninayo mapenzi ya Mungu. Mimi kama mumeo natakiwa niangalie mapenzi ya Mungu kwako, na wewe kama mke wangu uangalie mapenzi ya Mungu kwangu. Uangalie namna gani unaweza kunisaidia kuyatimiza, na mimi niangalie namna gani naweza kukusaidia kuyatimiza hayo. Tukipungukiwa na vitendea kazi hapa katikati, tunasema hivi, tunao ujasiri wa kumwendea aliyetupa hiki tukifanya, na kwa sababu yeye ndo ametupa, atatupatia tuombacho. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Hebu angalia ujasiri huu kwamba ninao hakika katika Mungu kwamba haya ninayoyafanya ndio mapenzi yake. Kwa kuwa haya ndio ninayofanya, haya ninayofanya ndio mapenzi yake. Manake nikipungukiwa na chochote kwenye kuyakamilisha mapenzi yake, namuendea yeye nimuombe. Na nao hakika kwamba atanipatia, kwa sababu hizi haja anazoziomba si kwa ajili yangu tu, zinakamilisha mapenzi yake hapa duniani. Swali ni hili, je, unaweza kukamilisha mapenzi ya Mungu ukiwa huna amani? Hapana. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, Baba naomba amani, si tu hiyo amani unaitaka wewe kama wewe, no. Hiyo amani kwanza ikusaidie wewe kutulia ili atimize mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukiomba fedha, si tu kwa sababu hiyo fedha unaitaka sana, hapana. Hiyo fedha kwanza inakamilisha mapenzi ya Mungu, na kwa sababu wewe ndio unayafanya mapenzi ya Mungu, na wewe unanufaikamo. Kwa nini tujibiwi? Tunaomba vitu ambavyo ni mapenzi ya kwetu na sio mapenzi ya Mungu. Fikiria jambo hili kwa makini sana. Kuna vitu unavyo hujaviomba na kuna vitu ambavyo umeviomba huna. Kwa nini vile ambavyo umeviomba huna na vile ambavyo hujaviomba umepewa? Vile ambavyo umepewa ni mapenzi ya Mungu, na vile ambavyo hujapewa sio mapenzi ya Mungu kwako. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba lazima uangalie ni namna gani naweza nikavifanya vikawa vinafanania mapenzi ya Mungu, hivyo hivyo unavyoviomba. Amen. Na kuna vitu ambavyo vinapatikana kwa kutumia akili, sio maombi. Na akili Mungu ndio amekupa, si ndio? Lakini ukizungumzia vile vitu ambavyo ni haja za msingi, hoja za msingi za Mungu ambazo zimebeba haja, hizo haja za kukamilisha mapenzi ya Mungu ni lazima ziendane na mapenzi ya Mungu. Zikiwa tofauti na mapenzi ya Mungu hazitafanya kazi au hazitajibiwa. Kwa mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu ni vitendea kazi vinavyotumika kukamilisha kile Mungu amenipa kufanya duniani. Kuna kitu umepewa kufanya hapa duniani. Haujaja tu ukae hapo ule ugali ufe uondoke. No. Umepewa kuwepo duniani kwa sababu kuna kitu Mungu anatarajia kutoka kwako. Kujua kwako au kutokujua hakuondoi hicho. Yaani wewe kujua kwamba una mzigo umepewa ufanye hapa duniani, una kazi umepewa ufanye hapa duniani, hakuondoi hilo. So mapenzi ya Mungu ni nini? Vitendea kazi unavyovihitaji kukamilisha kusudi la Mungu kwako. Na huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa kuwa twajua atusikia, basi tujue kabisa kwamba tunayo yale yote tunayomuomba, tunayo. Maana yake ni uhakika. Rais hawezi kutuma nchi fulani alafu asikupe tiketi ya ndege, asikupe hoteli ya kupumzika, asikupe na hela matumizi. Hapana. Hata kampuni inapokutuma kikazi sehemu, inakupa fedha nje ya mshahara, fedha ya kutumia huko, nauli ya kwenda na kurudi na emergency, kwa sababu ni mapenzi ya kampuni wewe uende, si ndio?
Kwa Mungu naye wewe uwepo wako, yani hakuna mtu hata mmoja aliyechagua kuwepo hapa kwamba Bwana nachagua mimi niende duniani. Hakuna. Wote tumejikuta tuko hapa duniani. Wote tu pap uko hapa duniani. Na kuna watu wamezikwa jana, wewe upo. Na kuna watu wamelala hospitalini muda huu tunaongea, wewe upo hai. Yote ni mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa kama kuna mapenzi ya shetani kwako, hayo siku zote yatakuwa yanapingana na mapenzi ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine unakuwa mzito kwenye mambo ya kiroho. Kwa sababu gani? Shetani anakupiga vita usiende mapenzi ya Mungu. Unaanza kuona ugumu tu, unaanza kuona kama vitu haviendi, unakata tamaa, kwa sababu mapenzi ya shetani ni kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa nani umempa nafasi ndiye anayetawala. Hakuna siku mapenzi ya shetani yatakusogeza karibu na Mungu, hamna. Kwa sababu shetani anajua Mungu anakuwazia mema. Kwa hiyo shetani siku zote atakupatia sababu tu ya kutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Kila sababu ataweka ugumu mbele yako, ataweka vita mbele yako, atakusababishia tu kwa namna moja ama nyingine ufike mahali uchoke tu. Kwa nini? Anakutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu siku zote anapambana uende kubaki kwenye mapenzi yako, kwa sababu ni kwenye mapenzi ya Mungu ndio kuna baraka zako. Ndio kwenye mapenzi ya Mungu kuna kila kitu unachokihitaji. Haleluya. Nataka nikusaidie hicho kitu uelewe kwamba mapenzi ya Mungu kumbe sio tu Bwana ninaomba sawa sawa mapenzi yako. No, maana kabla hujaomba unatakiwa ukae, kabla hujaomba unataka kuomba unakaa sehemu kama hapo unatulia. Nataka niombe 1 2 3 4. Lakini hivi vitu nawezaje kuvilink na mapenzi ya Mungu? Hivi kwa mfano nikiomba mume, huyu mume namuomba ili anisaidie nini? Kuna kazi ya Mungu ninayo. Sio lazima kuhubiri. Sio lazima kuimba. No. Kuna kazi pengine wewe kuna mtoto Mungu amekupatia ni nabii wa kizazi kijacho, si hata kuwepo. Kwa Mungu amekuunganisha nayo baba ili mumpate nabii, si ndio? Alafu sasa Mungu amewapa mtoto hamumlei vizuri. Alafu mnaanza kuomba, Bwana tusaidie 1 2 3. Mungu anasema hapana, kuna mapenzi yangu kwenu hamjaangalia. Kwa hiyo unashangaa mambo hayaendi kwa sababu ya mtoto mmoja tu ambaye ameshindwa kumlea vizuri kwenye maadili yanayompendeza Mungu. Kwa sababu sisi wote tunaona hapa hatujachipuka. Yaani sio kama mimi nimechipuka tu pap, mimi na Dennis niko hapa. No, nimezaliwa kama mtu wa kawaida na kila kitu, nimelelewa. Hata mama yangu ungemuuliza kipindi hicho nikiwa mdogo, huyu ni nani? Angesema tu ni mwanangu. Hajui kama yuko na nabii. Lakini Mungu alikuwa anaangalia, anajua katika familia naye mtumishi wangu hapa, naye nabii wangu hapa. Kwa kuna vitu ambavyo wasingevipata kama wangeshindwa kumlea nabii sasa vile Mungu anataka. Kwa na wewe angalia kwenye familia yako watoto wako unawaleaje? Kwa sababu hujui, pengine una watoto wawili watatu Mungu amekupa na hujui kama katikati yao kuna cha kimungu kwao, unawalea tu kawaida. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Kwa lazima watoto wako waangalie vizuri na ujue na watoto watatu ila huyu yuko tofauti na hawa. Mama yangu alikuwa ananiambia nikiwa mdogo nilikuwa napanga viti vya nyumbani. Kuna viti fulani vya nyumbani vya mbao vidogo dogo kama benchi. Napanga viti afu napanda na kiti kimoja, nachukua kijiti, naanza kusema haleluya, haleluya nikiwa mdogo. Mimi sijijui. Imagine nimezaliwa kwenye familia watu 11 au watu 8 kwa mama mmoja. Lakini peke yangu ndo nikawa na kitu cha tofauti na wengine. Hana mwingine ambaye amekuonyesha hicho kitu. Sasa hebu niambie, baba yangu anaweza kuniandikia mahubiri, utahubiri shuleni hivi, utahubiri shuleni hivi, utahubiri shuleni hivi. Tuko wengi lakini anaandikia mimi peke yangu. Kwa nini? Maana yake alikuwa na uwezo wa kujua kwamba huyu si kama hawa. Na wewe angalia kwenye familia yako utajua tu watu hawafanani. Kwa sababu ukipingana mapenzi ya Mungu utajikuta unabaki hapo hapo. Kuna majira hayatakuja kwenye maisha yako kama haujaruhusu mapenzi ya Mungu timia. Never, hayaji. Hivi unajua mtu ambaye hajaokoka ni rahisi kufanikiwa kuliko mtu ambaye ameokoka. Unajua hicho kitu eh? Mtu ambaye hajaokoka yeye ni rahisi kufanikiwa sana kuliko uliokoka. Wewe ukiwa na 10,000 hapa kuipata mtu wa Mungu, hey, kazi kweli kweli. Lakini kuna dada kama wewe hana 10,000, anatafuta wanja uko wapi? Ndio mtaji wake, kazi imeisha. Si ndio? Si ndio? Au sema mtumishi wa Mungu na wewe utembeaje? Wewe unatembea tembea. Jioni jioni hivyo unatembea, unaenda barabara ya mjini. Unaonaga eh? Kumbe unaonaga sana. Mtaji wake ni nini? Wanja tu, yani anahitaji vitu vingi. Wewe hapa 10,000 tu, Mungu Baba, naomba utende Bwana, fungua malango ya mbinguni. Sio ya malango sio yamekaa mbingu gani? Lakini fungua malango ya mbinguni, milango ya fedha. Ukimsikia mtumishi akiomba milango ya fedha utafurahi. Anaomba milango ya fedha ifunguke, utaenjoy. Bwana, fungua milango ya fedha. Mimi mama mtumishi nikimjua aliyeifunga na adili naye kwanza huyo. Cha msingi sio kuomba milango ya fedha, ni kwanza kumtambua aliye.
Aliyefunga milango ya pesa. Kwa hiyo wakati wewe 10,000 na kusumbua kichwa, kuna mwenzako mtaji wake ni wanja. Akipiga shwa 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 akitoka. Na akiamua zaidi anapiga namna hii hapa hivi. Hahangaiki. Anajua tu nikitega mahali location fulani 10,000 napata. Ndani ya masaa mawili anaweza karudi na 50,000 40. Wewe bado mlokole unaanza Bwana tenda, Bwana tenda. Kwa nini? Anafanya mapenzi ya nani? Ya shetani. Kwa kila mmoja hufaidika kulingana na ufalme anaotumikia. Point ya msingi. Mtoto wa Mungu na mtoto wa shetani, hao wote wana falme zao wanazo zitumikia. Na kila mmoja hufaidishwa na ufalme anao utumikia. Ufalme wa kwetu kwa Mungu ni mgumu. Huu ni mgumu sana, una kanuni. Na kanuni zake ni ngumu sana. Kwa sababu wote ni wanadamu kawaida, wote tuna wanadamu sawa, yani wote ni wanadamu kawaida. Na tumeumbwa na mmoja, lakini tumeamua kugeuza nia zetu. Mimi nia yangu nimeamua nimgeukie Kristo, mwenzangu nia yake ameamua imgeukie shetani. Sasa hawa watu tunafanana kwenye mahitaji na kila kitu. Anahitaji kula, anahitaji kula. Anahitaji kuvaa, anahitaji kuvaa. Anahitaji kudrive gari nzuri, na mimi nahitaji kudrive gari nzuri. Njia ya yeye kupata vya kwake ni nyepesi. Njia ya kwangu kupata vya kwangu ni ngumu. Njia yake akipata tajiri, akimwambia baby no, mimi siwezi kuja, kuna mvua baby, fanya namna. Nataka nini sasa? Mimi nataka gari. Gari tu. Basi baby nakuagizia Kluger. Anaagiziwa nini? Kluger. Wewe sasa kuipata Kluger. Bwana, nitokee na kuja mbele zako Bwana. Fanya namna Bwana. Ninatamani kuona gari. Bwana, tena kwa sababu najua ni ngumu huombi Kluger. Naomba hata Vitz. Unajua Vitz ni kale kagari hapo huko. Ukiingia kwanza unajipiga. Yaani ukiingia tu ushasweti. Kwa nini unaomba kadogo? Unajua kabisa kwamba huku kupata ni mbinde. Lakini mwenzako kwa sababu anajua tu malipo namlipa, namlipa anapata na mimi napata. Anakuambia tu Kluger. Hutaki acha. Jamani ukiangalia moyo umetekwa, anasema Kluger ni nini? Si ndio? Kluger ni nini? Anagawa Kluger. Wewe sasa huko Jumapili uko hapa. Bwana, kumbuka maombi yangu Bwana. Mwenzako amevaa short yake hapa, piga na wanja, anaenda anatumikia Kluger mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Roda, Bwana Yesu asifiwe. Yuko barabarani. Amina mtumishi, unaendeleaje? Mungu ni mwema. Anakuachia kavumbi. Wewe unasemaje? Mungu we, lakini nilikuomba Vitz. Hukunipa Vitz. Mwenzako ambaye aliomba Kluger amepewa. Kwa nini? Kila mtu hulipwa na ufalme anao. Kuna tofauti hizi falme mbili. Ufalme wa kwanza malipo yake ni hapa na huko pia. Na kwetu pia ni hapa na huko pia. Wao hulipwa mema hapa na mabaya milele. Sisi tunaweza tukalipwa mabaya kidogo kwa sababu ya dunia tulionao sio kwetu, ni ugenini. Lakini tunao ujasiri na uhakika wa kuishi maisha mazuri milele. Sasa kuna mtu na mimi namjua Devota hapa anachokiwaza. Sasa mbinguni hamna Kluger. Kwa sababu nataka Kluger iendeshe hapa hapa. Sasa ndio nitaingia mbinguni lakini sijaendesha Kluger. Bado Mungu akipendezwa na wewe hapa hapa anakupa nini? Kluger. Kwani Petro aliulizaje? Tumeacha vyote, kazi yetu tumeacha, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambiaje? Sio tu kwamba mtaingia mbinguni, hapa hapa duniani mara ngapi? Mara 100. Maana yake kumbe mpango wa Mungu ni kwamba sisi watoto wake tuishi to the fullest, tuishi vizuri kiwango cha 100% tukiwa wapi? Duniani, lakini tukiyatimiza mapenzi yake. Sasa kwenye kutimiza mapenzi ndio kazi. Kutimiza mapenzi ndio. Nikupe mfano wa kawaida. Umekuja saa ngapi kanisani? Sio saa 3. Kwa sababu zaidi ya saa 3:30 mimi niko hapa. Kwa saa 4 kasoro. Umekuja kanisani saa 3 hata saa 3:30 alikuwa bado hajafika. Umekuja kanisani saa ngapi? Almost wote hapa mmechelewa. Wote mmechelewa. Wote mmechelewa. Inawezekana hujai kuajiriwa lakini unafahamu sheria za watu walioajiriwa. Ukipangiwa muda wa kuripoti kazini saa 1, unapitiliza? Kazini haupitilizi, si ndio? Wewe si mfanyakazi wa serikali kabisa. Sheria zinajulikana ya kazini. Saa ngapi kuripoti? Saa 2? Saa 1:30. Unatakiwa una sign pale. Si ndio? Ukichelewa Unajisikia furaha na amani unapochelewa. Unajisikia tu kawaida kwamba no problem, sijali, kwani nini? Kwa sababu kuna sheria umefanyaje? Umeivunja. Si ndio? Njoo kwa Mungu sasa. Muda wa kuabudu tumepangiwa, tumepanga wenyewe. Si tumepanga wenyewe kwamba hiyo saa ngapi? Saa 3:30. Hatujapangiwa na mtu. Sisi ndio tumepanga. Tukampelekea Mungu, Baba, ibada yetu sisi itaanza saa 3:30. Sawa. Maombi saa 4 ibada kuu inaanza, sawa. Alafu saa 4 tunakuja. Kwa hiyo kwenye mradi huu tuliopewa na Mungu tuuendeshe, tunaweza kuonyesha kuvunja sheria hapa hapa, alafu tumtegemea Mungu huyo huyo atuinue kwenye shughuli zetu. Ni rahisi? Sio rahisi. Light kama tungekuwa tunafahamu kwa uhakika ni aina gani ya Mungu tunayedili naye na ukuu wake na vile ambavyo anatufuatilia kwa karibu, niamini mimi, hakuna hata mmoja ambaye angeleta utani kwenye kazi ya Mungu, hata mmoja. So kwa nini hatujibu maombi yetu? Andiko hili hapa. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Sasa hatuwezi kuomba kitu sawa na mapenzi yake wakati mapenzi yake yenyewe tunayavunja sisi wenyewe. Tusitegemee kupata chochote. Tusitegemee kupata chochote.